Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji jamii vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, lengo likiwa ni kukuelimisha, kukuhabarisha, lakini pia kukujuza mambo kadhaa ambayo yametendeka ndani ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, ili mwisho wa siku na wewe upate elimu, lakini ushiriki katika jukumu zima la kulinda afya ya jamii. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza, na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha TMDA na Jamii.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi chetu cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa tuna mada ambayo kwa pamoja tunaijadili ili mwisho wa siku kila mmoja awe amepata elimu ya kile ambacho tunakijadili. Kwa siku ya leo tuko mkoa wa Singida ambapo tuko moja kwa moja katika shule ya sekondari ya Senge. Hapa tunakutana na walimu pamoja na wanafunzi ili kwa pamoja tuweze kujadili masuala mazima ya kulinda afya ya jamii. Kikubwa tunajadili namna gani mtu aweze kutoa taarifa kuhusiana na madhara au maudhi akiwa ametumia bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini wajibu wa kutumia vizuri, wajibu wa matumizi sahihi ya bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi yalitiliwa mkazo. Ungana nami na mwelimishaji wetu Bwana Edward Bora ili kwa pamoja tuweze kupata elimu hiyo.
Afya bora kwanza na TMDA.
Tunajua wazi kwamba ili upate 1 kama walimu wanavyotuambia, ni kweli inabidi upate viboko kidogo, lakini lazima uwe na afya njema. Nani anapenda kuwa na zero hapa? Anataka kupata zero? Eti anapenda kupata zero? Anapenda kupata 1? Anapenda kupata 1? Form 4 wako wapi? Kwa wote inawezekana mwalimu akaminyana hapa akakuchapa kila siku, lakini kumbe tatizo ilikuwa ni afya tu. Sawa eh? TMDA kifupi chake ndio kile pale ambacho kimeandikwa. Ni Tanzania Medicines and Medical Devices Authority. Kwa Kiswahili ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Tunafahamu wote hapa ni watumiaji wa dawa pale tunapoumwa. Ukiumwa, ili mwili wako urejee kwenye afya yake ya kawaida, inakuhitaji utumie dawa. Kwa ni bila shaka kwamba kila mtu hakwepi kutumia dawa, labda usiumwe. Lakini wakati mwingine ili usiumwe tunatumia kinga. Kinga nazo ni dawa. Wengi wetu hapa tumepata chanjo mbalimbali, zile chanjo ni dawa. Lakini katika maisha yetu huwa tunatumia pia vifaa tiba. Kifaa tiba ni kitu chochote ambacho unatumia katika tiba, eza kujikinga au kukuzuia kwenye maradhi fulani, lakini haukinywi kama dawa. Kwa mfano, unapotumia zile taulo za kike, kile ni kifaa tiba. Mipira ya kiume ni kifaa tiba. Hivi kuna mtu alishawahi kutumia mipira ya kiume hapa? Mwalimu wa nidhamu akikuona nadhani mtaelewana vizuri, si ndio? Mpaka tukue, si ndio? Tusome tumalize kwanza, hayo mambo tutayakuta, sawa? Ehe, lakini ile mipira ya kiume ni kifaa tiba. Sindano, gloves, plaster, pamba zile ni vifaa tiba. Umeenda hospitalini, umelazwa kwenye kile kitanda, kile kitanda ni kifaa tiba. Anayehakikisha kwamba kile kitanda wakati unafanyia operation hakitavunjika, katikati ya operation kitanda kimeanguka, ni hii mamlaka inaitwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Anayehakikisha kwamba ukichoma sindano, sindano haitakatikia ndani, ni hii mamlaka inaitwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Sawa? Umepata ajali bahati mbaya, kuna vyuma unawekwa ndani huko. Vile vyuma ni vifaa tiba. Vitendanishi, wakati unaenda hospitalini kuna vitu huwa wanatoboa damu kidogo, wanamimina kwenye kadude fulani hivi, si ndio? Kile kinaitwa kitendanishi. Sasa hivi vitu vyote hapa nchini lazima kwanza viwe salama, lakini viwe fanisi, lakini viwe bora. Ufanisi ni kwamba vinatakiwa vifanye kazi kweli. Kama wote tunatumia dawa, kwa mfano umeenda kwenye duka la dawa ukapewa paracetamol. Tunaijua paracetamol? Ndio. Kitu gani kinakuhakikishia kwamba ile paracetamol ukinywa utapona? Ni kitu gani kinachokuhakikishia? Kitu gani kinakuhakikishia kwamba ndani ya ile paracetamol Hakuna kitu kitakachokudhuru. Unaweza kunijibu? Unaweza kujua ndani ya paracetamol kuna nini? Si hauwezi kujua? Sasa serikali kupitia chombo chake hichi hapa ambacho ni TMDA ndio tunafanya hiyo kazi. Humu kuna hizo maabara za kisasa, kuna vifaa vya kisasa ambavyo tunaweza kujua ndani ya dawa kuna nini, na tunaweza kujua hii dawa ni kweli itatibu. Sisi tunaweza kupandikiza kimelea. Kwa mfano, imekuja dawa kutoka nchi fulani au imetengenezwa hapa nchini, ikasemekana hii dawa inatibu ugonjwa fulani. Kule kwenye zile maabara tuna uwezo wa kupandikiza kimelea na tukakiona kwenye ile dawa ambayo imeelezwa ndani ya kile kimelea, tukaona kwamba je, katika dozi hii hichi kimelea kitakufa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujihakikishie kwamba dawa inaua kimelea pale maabara, sio baada ya wewe kunywa ndio tuseme ah, kumbe haiponyeshi. Hapana, tunatakiwa tujue kabla hujatumia. Sisi tushapata majibu kwamba hii dawa mtumiaji akinywa atapona. Sawa? Hiyo kazi inafanywa na nani? Na TMDA. Kwa wale wanafunzi wanaopenda sayansi, si wapo hapa eh? Si tupo jamani tunaopenda sayansi eh? Kwa mnasubiriwa jamani, kazi yenu mojawapo ndio ipi? Ndio hii. Sawa eh? Hizi maabara ambazo mnafundishwa na walimu kila siku wanapigia kelele, wanachapa fimbo, ni mambo halisi ambayo mtakuja kuyafanya. Kwa jukumu moja ndio ile kwamba tunajihakikishia kwamba ndani ya dawa kuna nini. Kwa hizo ni kazi zetu. Kwa hapo moja ya kazi zetu ndio hizo tunasajili. Kwenye kusajili huwa ndio tunafanya hizo shughuli. Lakini wakati mwingine ndio huwa tunatoa vibali ya dawa zinapoingia nchini au zinapotoka. Lakini ndio huwa tunapita kwenye maduka ya dawa kukagua sasa kwamba ni ile dawa zinazouzwa kwenye maduka ni zile tu ambazo tulizijiridhisha tukagundua kweli kwamba hazina matatizo, ni salama, ni bora, ni fanisi. Sasa leo tumekuja kufanya nini hapa? Haya yote yakifanyika, kama sisi watumiaji tusipotumia dawa vizuri, hayo yote hayana maana. Ule ufanisi nilioeleza, kama ukitumia dawa vibaya haupo. Ule usalama nilioeleza, kama ukitumia dawa vibaya haupo. Ule ubora nilioeleza, kama ukitumia dawa vibaya haupo. Kivipi? Kwa tutafundishana hapa kwa dakika chache sana, na pia tutatoa nafasi ya maswali. Senge oye! Senge oye! Senge oye! Sasa dawa inalenga kututibu. Dawa hiyo hiyo ukiitumia vibaya inaweza kukudhuru. Dawa hiyo hiyo inaweza pia kukupelekea hata kifo. Lakini kumbuka, dawa hiyo hiyo mwanzoni ililenga kutuhakikishia kwamba tunakuwa na afya njema, tuweze kuingia darasani vizuri, tuweze kusoma vizuri. Lakini dawa hiyo hiyo ukiitumia vibaya inakuwa kinyume chake. Utashindwa kusoma, lakini madhara umeyapata kutokana na dawa. Tulitegemea kwamba dawa ikusaidie, lakini bahati mbaya kwa kutumia dawa vibaya, hiyo hiyo dawa inakuletea shida. Naomba turudie jamani, kutumia dawa. Naomba turudie, kutumia dawa. Naomba turudie, kutumia dawa. Chorea mpaka structure ya bakteria, si ndio? Wanawaambia bakteria na sehemu moja, mbili, tatu, si ndio? Ile inasaidia kumsoma kimelea na kumjua. Ukimjua ni rahisi kumuua. Kwa hiyo unapojua tabia zake, unatengeneza kitu ambacho kitaweza kuondoa au yeye asiweze kuishi, tayari hiyo ni dawa. Sasa dawa inapoingia mwilini inatarajia kwamba ikute kile kimelea ambacho ndio ambayo inapaswa kwenda kuua. Bahati mbaya ukatumia dawa na kile kimelea hakipo. Unachofanya sasa pale ni kitu gani? Ile sumu ambayo ililenga kuua kile kimelea, ile sumu ilitakiwa iishe yenyewe wakati wa kupambana na kile kimelea. Wakati inaua kile kimelea, ile sumu inaisha kwenye mwili wako yenyewe. Ndio maana ukienda hospitalini unaambiwa kwamba utakunywa labda saa fulani, baada ya masaa 8 utakunywa tena dawa fulani, dozi nyingine. Maana ni kwamba katika ule muda ile sumu imepambana na kimelea, ile nguvu imeisha.
Unaongeza sasa nguvu nyingine ya kusaidia kupambana na kimelea. Ikatokea sasa ukatumia dawa na kile kimelea kipo, ile sumu itashindwa kuisha mwilini kwa sababu haina wa kupambana naye. Kitaalamu itakiwa wakati inapigana na kimelea, sumu ndio inapungua mwilini. Kwa hiyo utakunywa asubuhi, umeweka sumu mwilini, baada ya masaa 8 umeongeza sumu nyingine. Siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya 5 umeujaza mwili sumu ambayo haikupaswa kuwepo. Lakini ile dawa ingekuta kimelea, ile sumu ingekuwa inaisha katika mapambano ya kupigana na kimelea. Sasa kumbuka, dawa ililenga kututibu, lakini kwa kuwa mwili umeshaujaza sumu namna ambavyo tumeumbwa, mwili hauwezi kubaki na sumu. Mwili utaanza sasa kufanya kazi ya kuondoa sumu mwilini. Ndio unasikia sasa tunaanza kuona kwamba figo au ini inaanza kuelemewa. Lakini kwa nini imeelemewa? Ni kwa sababu tumejaza sumu wenyewe mwilini. Sasa hivi kuna ongezeko la magonjwa haya ambayo hayaambukizi, ikiwemo magonjwa ya figo. Lakini ugonjwa wa figo ni ugonjwa ambao hauambukizwi na mtu, na wala hautasikia kwamba tunakuambia bwana lala na chandarua hautaumwa na figo. Ni uongo. Ugonjwa wa figo ni haya tunayokuambia sasa hivi. Tunapata haya maradhi kupitia namna ambavyo tunatumia hizi bidhaa za dawa, vile ambavyo tunatabiri, tunagushi kwamba hii itakuwa ni malaria tu, labda itakuwa ni kitu fulani, itakuwa ni kitu fulani. Sasa shukuru Mungu umepatia vizuri, kweli kimelea kipo mwilini, lakini bahati mbaya ukatumia dawa, utaenda kuzalisha ugonjwa mwingine ambao kihalisia utakuletea matatizo, tutakosa nguvu kazi, maradhi mengine yanapelekea vifo, lakini gharama za matibabu ni kubwa kwenye haya magonjwa. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hizi hizi dawa ambazo zilikuwa na lengo zuri tu la kututibu, lakini dawa hizo hizo zimetuletea madhara. Senge oye! Senge oye! Kuna dawa fulani za uzazi wa mpango watoto wa kike wanapenda kuzitumia sana. Kuna watu wanafahamu P2, mnazijua? Hamzijui eh? Hizo pia kuna watu wanatumia vibaya sana. Kuna matumizi holela mno ya baadhi ya dawa ambayo yanapelekea matatizo makubwa mno ya baadaye ya afya zetu. Hizi dawa ni nzuri na zimelenga kwa matumizi mazuri, lakini zinapotumiwa vibaya kiholela ndio zinatuletea madhara. Sawa jamani? Kwa ya kwanza nimesema kwamba matumizi holela ya nini? Ya dawa, si ndio? Ya pili ni kutomaliza dozi. Tunaomba sana unapoenda hospitalini umeumwa, ukipewa dawa tunaomba umalize dozi. Kuna matatizo makubwa ya kutomaliza dozi. Matatizo haya yanaweza yakawa kwako mwenyewe, lakini pia yakapelekea hata kwa nchi, na yanasababishwa tu na mtu mmoja ambaye alikuwa na tabia ya kutomaliza dozi. Unapokuwa humalizi dozi, unakipa tabia mpya kile kimelea. Kumbuka nimesema kwanza, wakati wa kutengeneza dawa umeshakisoma kile kimelea, umeshasoma tabia zake na umegundua namna gani kile kimelea utaweza kukiangamiza. Unapoanza kutumia dawa, ile dawa haiangamizi kile kimelea pale pale. Ina maana katika zile siku mpaka ulizoambiwa labda ni siku 5, kile kimelea ndio kinakuwa kimeangamia moja kwa moja. Unapoishia katikati, unachokifanya kile kimelea kitajifunza namna gani ile dawa inakidhuru, kwa sababu kile kimelea kinatamani pia kiendelee kuishi kwenye mwili wako. Kimelea kikifaulu kutambua namna ambavyo kinaathiriwa na ile dawa, kile kimelea hakitasikia dawa tena. Kushindwa kwa kimelea kusikia dawa, tunasema kimelea kimekuwa sugu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, baada ya kuwa tumetoa elimu katika shule hii ya sekondari ya Senge, sasa ni wasaa wa kusikiliza maoni ya walimu na wanafunzi. Wana maoni gani baada ya kuwa wamepatiwa elimu madhubuti kabisa kuhusiana na kutoa taarifa ikiwa wamepata madhara au maudhi yanayotokana na matumizi ya bidhaa za dawa, vifaa tiba Na vitendanishi, lakini pia na masuala mazima ya matumizi sahihi ya hizi bidhaa. Naongelea bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Leo tumefurahi, tuna wageni wetu kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Wageni wetu hawa wametuletea elimu kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukatumia dawa kwa utaratibu unaofaa. Kitu ambacho tumejifunza kutoka kwao ni kwa habari ya namna ambavyo tunaweza tukaepukana na madhara ambayo yanatokana na matumizi ya dawa pasipokuwa na usahihi. Kwa hiyo ni vizuri wanafunzi pamoja na jamii na walimu waweze kutumia dawa vizuri kwa kufuata maelekezo ya daktari. Tukifanya hivyo, tutaweka vizuri afya zetu na hatutapata shida yoyote kutokana na matumizi yasiyo kuwa sahihi ya dawa. Hivyo ushauri wangu, napenda kusisitiza kila mmoja katika mkutano huu awe balozi atakapotoka hapa huko nyumbani, tukaeleza wazazi wetu na kila mtu ambaye utakutana naye, ili kusudi aweze kujua namna ambavyo mamlaka hii inavyofanya kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana wageni wetu kwa hiki ambacho wamekifanya, maana inatusaidia pia hata taifa letu, watu kutokuharibu afya pasipokuwa na utaratibu.
Shirika hili la TMDA ambalo limekuja shuleni kwetu kutupa elimu kuhusu matumizi ya dawa na kuepukana na madhara ya dawa. Nilichojifunza ni kutokutumia dawa kwa holela na kufuata maelekezo ya daktari na pia kufuata maelekezo ya dawa ili kwenda sahihi na maelekezo yaliyoelekezwa.
Elimu hii itakusaidia nini kwenye maisha yako?
Elimu hii inanisaidia hata nikiwa kwenye jamii, endapo nitakuta dawa ambayo nimepewa ambayo sio sahihi, niepukane nayo isije kuniletea madhara.
Nimejifunza mengi kutokana na TMDA. Kwanza, TMDA ni taasisi inayohusu mambo ya dawa. Dawa hizo zina madhara na pia zina umuhimu. Umuhimu wa kutumia dawa kwanza, zinatusaidia kujikinga na maradhi tofauti tofauti. Na pia hizo dawa zina maradhi mengine pia na athari zake. Athari za kutumia dawa kwanza, dawa kwa mtu anayetumia dawa kwa isivyo sahihi anapata madhara tofauti tofauti. Kwa mfano, ukitumia dawa isivyopaswa, unaweza, kwa mfano mtu anayetumia dawa ya Panadol ameambiwa atumie mara mbili, atumie dawa mbili kwa siku kwa mara tatu, akitumia vibaya inaweza kumwathiri. Na pia tumejifunza mambo mengi mengi. Kwa mfano, kwa wanaotumia dawa vibaya, wasipoona hizo athari zitajitokeza baada ya miaka fulani.
Elimu hii imekusaidiaje? Itakusaidiaje sasa kwenye jamii yako?
Elimu hii imenisaidia kuwafunza watu tofauti tofauti katika mazingira yetu kutumia dawa vizuri. Na pia tusipotumia dawa vizuri tutakuwa na maathiri mbeleni tukikua watu wazima. Maathiri yatajitokeza, kwa mfano miguu kuvimba.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hivi ndivyo ambavyo kipindi cha TMDA na Jamii kinahitimisha muda wake wa kutoa elimu katika shule hii ya sekondari ya Senge katika mkoa wa Singida. Kumbuka tulikuwa na walimu pamoja na wanafunzi ambao walipatiwa elimu, lakini pia wao walikuwa na maoni ambao wametoa kuhusiana na kile ambacho wamepatiwa. Na sisi tuliongelea kuhusu masuala mazima ya matumizi sahihi ya bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia ni namna gani mwananchi wa kawaida anaweza akatoa taarifa ikiwa amepata madhara au amepata Baada ya kuwa ametumia bidhaa hizi za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Ni imani yangu umepata elimu, umeelimika kwa kile ambacho tumekijadili kwa siku ya leo, na ninakualika ukiwa na maoni, maswali au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo ni ya bure, mamlaka imeshailipia, nayo ni nambari 0800110084. Nikikushukuru na kukuaga kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza na kuambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine cha TMDA na jamii.
TMDA, mamlaka ya